Kisa hiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa amri kwa kikosi ambacho kikosi hiki alikitengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam cha masahaba watu 7. Akamchagua amiri wao wa kikosi hiki cha watu 7 kuwa ni Abdullah ibn Jahsh al-Asadi radhiyallahu anhu. Huyo alikuwa amiri wa kikosi watu 7. Mtume alayhi salatu wasalam kwa riwaya Ibn Abbas na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma akampa amiri huyu Abdullah ibn Jahsh, akampa waraka, barua ambayo ilikuwa imefungwa. Akamwambia, chukua barua hii, nenda nayo hii barua pamoja na kikosi chako hadi pahali fulani. Pahali hapo ni bonde linaloitwa Batnu Malal. Ukifika katika bonde hilo, fungua hii barua, alafu usome na utekeleze yaliyomo katika barua hiyo. Sahaba mtukufu amiri kiongozi wa kikosi Abdullah ibn Jahsh akaondoka na kikosi chake, wakenda hadi wakafika huko katika sehemu hiyo aliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika hapo akafungua barua, akaona ndani yake kuna amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, sir ya Abdullah ila batni nakhla, nenda mpaka katika bonde lingine linaitwa Batnu Nakhla. Hapo utakwenda kutana na mshirikina, mupambane katika mapambano yanayofaa kutekelezwa pahali hapo, yani qital hii ambayo imetajwa katika aya iliyotangulia nyuma, kutiba alaykumul qital. Amiri wa kikosi hiki akafungua barua akawasomea wale aliokuwa nao katika kikosi wanajeshi, akawaambia, nimeamrishwa an namdhiya ila batni nakhla in kuntum turiduna almaut famdhu, ikiwa mnataka shahada, mnataka kutekeleza haya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, twendeni pamoja. Fa inni madhi, mimi nenda vile takavyokuwa, ikiwa mupo nami mnafuatana au hamufuatani na mimi, mimi nenda, kwa sababu hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amenipa. Waumini katika kikosi wakamwambia, sisi tupo na wewe, isipokuwa masahaba wawili wakamwambia, sisi itabidi wewe utangulie, kwa sababu sisi kwanza tuna kazi ya kumtafuta kipando chetu ambacho kimepotea. Masahaba hao wawili ni Saad bin Abi Waqas na Utba bin Rabi'a, waliokuwa katika hiki kikosi. Saad bin Abi Waqas na Utba bin Rabi'a radhiyallahu anhuma, wakamwambia amiri wao, tunaomba idhini sisi tupe ruhusa tumtafute kipando wetu ambaye ametupotea. Tukishampata twaja huko tuungane nawe katika mapambano. Ikawa matarajio yao ni kwamba watampata ili wakutane na amiri wa kikosi, amiri jeshi, pahala alipowaagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Batnu Nakhla. Hawa wawili wakenda, amiri wa kikosi akawaambia waliobakia, twendeni sisi tutangulie. Mnaweza kushangaa mbona kipando tumesema ni mmoja na masahaba ni wawili. Hali zilikuwa ni za unyonge zamani, za udhaifu. Ilikuwa ni vigumu wakati wa kwenda katika mapambano kama haya, ikawa masahaba kila mmoja na kipando chake. Kwa hivyo hawa wawili walikuwa wanashirikiana katika kipando kimoja. Akiteremka huyu anapanda huyu, akiteremka huyu anapanda huyu. Wale waliobakia wakafika kule alikoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda. Walipofika Batnu an-Nakhla au Batnu Nakhlatin, au kwa ufasaha wa lugha ya Kiarabu wanasema Batnu Nakhlata, kwa sababu wanasema mamnu' min as-sarf. Walipofika hapo wakawakuta watu wanne miongoni mwa mushrikina katika msafara kama alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanne hawa ni kama wafuatao: Al-Hakam ibn Kaisan, Amru ibn al-Hadrami, Uthman ibn Abdullah ibn al-Mughira na ndugu yake Naufal bin Abdullah ibn al-Mughira. Wanne wakawakuta wanatoka katika msafara wanaelekea zao Makka, wako pale. Walipofika mapambano yakaanza. Katika yale mapambano au yale mapambano yaliposimama ya baina ya haki na batil kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliowatuma waitekeleze, mmoja katika wale wanne akapata chance, akaona hiki kikosi kimekuja hiki hatuwezi kutoboa hapa, hatutoki salama hapa, ni ima tuwawe ama tutekwe nyara. Mmoja akakimbia. Alokimbia ni Naufal ndugu yake Uthman bin Abdullah ibn al-Mughira, akapata fursa akakimbia.
Amru ibn al-Hadrami akauawa na wale wawili waliobakia wakatekwa mateka, wakasalimu wakatekwa mateka, Al-Hakam bin Kaisan na Uthman bin Abdullah ibn al-Mughira. Kwa hivyo masahaba wakawachukua hawa asiraini, mateka wawili, wakachukua ghanima walipata katika ule msafara, wakaenda nao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika kwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, kufika Makka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mushrikina wakapata habari hizi, wakaja mbio kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Walipokuja, jambo la kwanza wamekuja wapo tayari kutoa fidia ili kuwakomboa wale mateka wawili waliochukuliwa. Nani na nani? Al-Hakam bin Kaisan na Uthman bin Abdullah ibn al-Mughira. Akasema sisi tumepata habari kwamba tuna mateka hapa wawili wamechukuliwa na watu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, siko tayari kuwatoa hawa mateka mpaka kwanza tusubiri, kuna masahaba wangu wawili walikuwa katika hiki kikosi na mpaka sasa hivi hawajarudi. Kwa hivyo kwanza mpaka hao warudi wafike, tuwaone kwamba wako hai. Ikiwa wako hai ndio tutakubali mtoe fidia, mwachukue hawa watu wenu mwende nao. Lakini ikiwa tutapata habari kwamba mmepata nafasi ya kuwashika mkawaua kulipiza kisasi, na hawa wawili pia tutawaua kwa hawa wawili. Wakakaa kidogo, akatokezea nani nani? Saad bin Abi Waqas wa man? Wa Utba bin Rabi'a. Wakarudi. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhakikisha kwamba wamerudi hai, Mtume alayhi salatu wasalam akakubali fidia. Wakakombolewa wale mateka wawili, Al-Hakam bin Kaisan na Uthman bin Abdullah, yule mwingine alikimbia. Al-Hakam bin Kaisan radiyallahu anhu. Limadha radiyallahu anhu? Kwa sababu alislimu. Baada dhalika aslam wa hasuna islamu, akawa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yule mwenziwe aliyekombolewa Uthman bin Abdullah alibaki vile vile kuwa kafiri, akafa mji wa Makka akiwa kafir. Sasa mushrikina baada ya hapo walizungumza maneno mabaya sana kuwakashifu Waislamu na kumkashifu hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wanatangaza wanasema, ayu nabiyin hadha wa ayu rasuli, huyu ni mtume gani ambaye wadai kwamba ni mtume, na ni nabii gani huyu ambaye wadai kwamba ni nabii, ambaye ametoa amri watu kupigana katika mwezi wa Ashhurul Hurum, wakati inajulikana ya kwamba kupigana katika Ashhurul Hurum haifai. Mushirikina hilo wanalijua, na walikuwa wanaenzi miezi ya ile minne mitukufu, wanaienzi, maana ile miezi ni mitukufu tangu Allah azza wa jalla kuumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, kuanzia siku alipoumba Allah azza wa jalla as-samawati wal ardh, akaijalia miezi ikawa ni 12, na miongoni mwa miezi 12 Allah azza wa jalla akachagua miezi minne kuwa ni miezi mitakatifu. Na hiyo ilikuweko tangu katika sheria za nyuma na umam na sheria za mitume na manabii waliotangulia. Kwa hivyo mushrikina hilo walikuwa wanalijua, na ndio maana hata wao wenyewe pia walikuwa wanaitukuza ile miezi mitukufu, lakini kwa sababu ya ushirikina wao na kukosa iman, walikuwa wanaifanyia ile miezi mitukufu minne, wanaifanyia hila na wanaifanyia mchezo. Siku wakiona kwamba kuna haja ya kupigana, ilikuwa ile miezi wanaichezea. Mwezi huu wanaopeleka mbele, mwezi huu wanaoregesha nyuma. Wakitaka kupigana katika mwezi wa Muharram, wanauhalalisha mwezi wa Muharram, halafu wanasema mwezi wa Muharram utasongea mbele kulingana na vile ambavyo wao wanavyopanga. Ndio maana Allah Azza wa Jalla akawakashifu na kuwabatilisha mambo yao haya walikuwa wakiyafanya, akawaambia innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudhallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyina lahum su'u a'malihim. Haya ni mambo ya ukafiri. Ilikuwa Muharram ya mwaka huu wanauhalalisha, kisha wanachukua uharamu au wanabaki katika mwezi wa uharamu katika mwaka unaokuja.
Kwa hivyo mwaka huu wanauhalalisha, mwaka mwingine unakuwa ni haramu. Hivyo hivyo wanasongeza mbele na kuregesha nyuma kulingana na vile wao wanavyotaka. Allah Azza wa Jalla akaita amali hiyo ziyadatun fil kufri, ni ziada katika ukafiri waliokuwa nao. Pamoja na haya walikuwa wanafahamu kwamba miezi hii ni mitukufu. Sasa hili tukio lilitokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba, akamwita amiri jeshi Abdullah ibn Jahsh al-Asadi, njoo amiri wangu, ulifanyaje? Hawa jamaa wamekuja na hizi kashfa kubwa sana. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa uhakika sisi yale mapambano tuliyafanya usiku wa siku ya mwisho ya Jumada al-Akhirah, kabla ya kupambazukiwa au kabla ya kuingiliwa na Rajab. Lakini mushrikina wakaja na hoja ya kwamba haya mapambano yalitokea mwezi wa Rajab. Kwa hivyo kaanza kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na waumini kwamba vipi Mtume alayhi salatu wasalam amehalalisha vita katika mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab ni mwezi miongoni mwa ashhurul hurum. Lakini masahaba wanasema sisi hatukupigana mwezi wa Rajab, haya mapambano yalitokea siku ya mwisho ya Jumada. Lakini mshirikina wakapata fursa kubwa ya kumzungumza kwa ubaya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkashifu Mtume pamoja na sahaba zake alkiram. Jawabu ikatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, yasalunaka ani shahri alharami qitalin fi, wanakuuliza kuhusu miezi mitukufu, kupigana ndani ya miezi mitukufu, je, inafaa ama haifai? Vipi Waislamu walipigana katika mwezi wa Rajab? Vipi Waislamu walipigana katika miezi ambayo haifai ndani yake kupigana? Yasaluna, wanakuuliza. Kuna khilafu ndogo ya wanazuoni waliouliza hasa ni nani, ni waumini au wale mushrikina? Inawezekana kuwa ni wote, lakini mushrikina wamekuja kuuliza kwa njia ya kashfa na njia ya kutia aibu. Waumini waliuliza kwa kujua. Sasa Allah azza wa jalla ndiye anayetoa jawabu, asema yasalunaka ani shahri alharam qitalin fi. Jawabu, qul, sema ewe Muhammad ya Rasulullah, kuwajibu, qitalun fihi kabir, kupigana katika miezi mitakatifu ni jambo la madhambi, ni jambo kubwa mbele Allah azza wa jalla, alifai. Qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Huku kupigana katika miezi mitakatifu ni jambo kubwa la madhambi, lakini hapa kuna walakin ambayo haikutajwa kwa lafzi, lakini inafahamika kimaana. Walakin saddun an sabilillah, haya mnayoyafanya nyinyi enyi mushrikina ya kuwazuia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa kufrun bihi, na nyinyi mushrikina kumkufuru Allah jalla jalaluhu, wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, na yale mnayoyafanya nyinyi mushrikina, wal masjid al haram, na yale mnayoyafanya nyinyi mushrikina katika kuwatoa Waislamu katika nyumba yao, katika mji wao mtukufu, kuwatoa Waislamu katika msikiti wao mtukufu wa Makka kuswali, mnawazuia kutoswali. Hayo mnayoyafanya nyinyi mushrikina, akbaru inda Allahi, ni makubwa zaidi. Kwa hivyo maana yake ni kwamba ikiwa mnaona kwamba haya ni makubwa, basi jueni kwamba haya mnayoyafanya nyinyi ni makubwa zaidi. Ukilinganisha haya na haya, haya yenu ni maovu makubwa zaidi, hata hayalingani kabisa na haya ambayo wameyafanya Waislamu. Kwa hivyo ikiwa mnawatuhumu Waislamu, ikiwa mnawakashifu Waislamu kwamba wamepigana vita katika mwezi mtukufu au miezi mitukufu, Basi mjue ya kwamba haya mnaoyafanya nyinyi maovu yote ameyataja Allah azza wa jalla, haya ni makubwa zaidi. Ukafiri wenu ni mkubwa zaidi, shirki zenu ni kubwa zaidi kuliko alqital. Nyinyi kuwazuia watu kuingia katika Uislamu ni maovu zaidi na ni makubwa zaidi, na kuwazuia watu katika Masjid al-Haram kuingia kuswali na kumwomba Allah azza wa jalla, na kuchafua Masjid al-Haram kwa ushirikina wenu mnaofanya, masanamu yenu mlioweka katika Kaaba, hayo ni ya ukafiri mkubwa zaidi kuliko hayo. Sasa nyinyi mnawacha yale yaliyo mabaya zaidi, alafu mnakuja kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini kwa mambo ambayo ni madogo sana kulinganisha na haya mnayofanya. Si kwamba ni dhambi dogo, ni dhambi kubwa, lakini kulinganisha na haya yenu, haya ni madogo na haya ni makubwa zaidi. Sasa Allah azza wa jalla awaambia wal fitnatu akbaru min alqatl, na fitna hizi zenu, fitna za ushirikina na fitna za ukafiri, akbar min alqatl, pia ni madhambi makubwa zaidi kushinda mauaji. Alafu sasa wanaambiwa waumini, wala yazaluna yuqatilunakum, hawataacha hawa mushrikina kuwapigeni vita, hawataacha hatta yaruddukum an dinikum, mpaka wawarudisheni wawatoe katika dini yenu. Wataendelea kuwapiga vita ili wawatoe katika dini yenu. Lakini in istata'u, wakiweza kufanya hivyo wafanye. Waman yartadid minkum an dini, na yule ambaye ataritadi atoke katika dini ya Uislamu, fayamut wa huwa kafir, afe akiwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao amali yao imebatilika duniani na akhirah. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na hao ni watu wa motoni, watakaa mmo milele wakiadhibiwa katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo aya hii ikateremka kumaliza zile kashfa na kujibu zile kashfa na tuhuma za batili ambazo walikuja nazo mushrikina kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya aya hii kuteremka, Waislamu hawa waliohusika katika hiki kikosi wakaingiwa na hali fulani ya wasiwasi kwamba haya tuliyofanya huenda ikawa yamemudhi Allah subhanahu wa ta'ala, maana aya imesema qul qitalun fihi kabir. Kwa hivyo Allah amebainisha kwenye Qur'ani kwamba kupigana katika ashhurul hurum ni jambo kubwa la makosa, lakini Allah azza wa jalla amewatakasa ya kwamba hawana madhambi, na wao wakifahamu kwamba sisi kwa hakika tulipigana katika siku ya mwisho ya Jumada, hatukudhamiria wala hatukuwa na nia ya kupigana katika mwezi wa Rajab. Kama imetokea kweli, basi haikuwa hiyo nia yetu. Sasa wakasema basi twaomba, twatamani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uhai, Allah azza wa jalla atupe uzima, tupate nafasi nyingine ya vita, tupigane chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, atuandikie ajri kamili ya jihad. Tunataraji Allah azza wa jalla atupe ajri hiyo na atupe thawabu hizo, na kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala atupe nafasi kama hiyo. Ikiwa hii nafasi ya kwanza hatukuyapata hayo, basi Allah atupe nafasi nyingine. Wakawa na matarajio makubwa, wakatamani ya kwamba Allah azza wa jalla awape nafasi nyingine. Aya ikateremka hapo hapo ikasema, innal ladhina amanu walladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Wale walioamini wakafanya hijra kwa ajili ya Allah azza wa jalla, wakapigana vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahajaru fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah, hao ndio wale ambao wanataraji rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu jalla wa ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa rahma. Aya hii ikatoa hukumu waziwazi ya kwamba yale ambayo waliofanya Waislamu wao katika kikosi hiki, ikiwa itakuwa ni makosa, basi Allah azza wa jalla amewasamehe, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma, atawalipa na atawapa fursa nyingine ya kushiriki katika mapambano mengine.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.